Kimsingi kwenye makongamano kama haya, unapopewa kibali, kwa mfano leo umepewa kibali cha mkutano wa hadhara, kitu cha kwanza ambacho una masharti unayopewa ni kwamba hakikisha watu wanakuwa salama.
Kufuatia vifo vya takribani watu 20 na wengine 16 kujeruhiwa wakati wakigombania kukanyaga mafuta ya upako mkoani Kilimanjaro, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, Onesmo Olengurumwa, amevitaka vyombo vya dola kuwajibika pamoja na familia za wahanga hao kulipwa fidia.
Tumeona yaliyotokea Moshi, watu 20 wamepoteza maisha wakiwa katika shughuli hizi za kuabudu. Tukio kama la Moshi lile, unajiuliza, je, utaratibu wa kwenda na watu wote kiasi hicho katika eneo moja? Na ndio hapo sasa inabidi sasa vyombo vingine vinapaswa kukaguliwa. Ilikuwaje watu wakapewa kibali na polisi wakawepo, wakaona watu ambao kwenye mkutano unafanyika katika eneo ambao idadi ya watu fulani inakuwa imezidi? Haya ndio mambo ambayo tunapaswa kuyasema kwamba wakati mwingine sheria zetu za nchi tuzisimamie vizuri. Na tunapokuwa tunasema tumezuia kwa mfano mikutano au tunasimamia mikutano ianze saa 1 asubuhi mpaka saa 12, iwe ni kwa wote. Sasa kwa nini vyombo vya usalama, jeshi la polisi hawakuweza kuzuia mkutano baada ya kuona kwamba watu wanazidi uwezo wa mkutano? Sasa hapo ndo unakuta kwamba tatizo kama lile la Moshi halipaswi kumchukua yule mhusika mwenyewe tu mwenye kanisa, lakini hata polisi wenyewe waliohusika, waliotoa vibali. Kwa nini mnaona watu toka muda huo wa mkutano umeanza mpaka unafika watu wanaanza kufa, mlikuwa wapi? Wasikamatwe Mwamposa peke yake. Vyombo vya usalama pia vinavyohusika katika eneo hili wanapaswa kuwajibika. Kwa kama kuna watu walizembea, nadhani vyombo vinavyohusika wanapaswa kuwajibika, na ikiwezekana sasa jamii ambazo zimewapoteza watu wao wapate fidia.
Aidha, Olengurumwa ametoa rai kwa wizara husika inayotoa vibali vya jumuiya kufuatilia katika madhehebu hayo na kujiridhisha kama yanafuata sheria na kutotishia uvunjifu wa haki zingine.
Kutokana na hali kama hizi zinazojitokeza, kwanza kama taifa tunapaswa kufanya utafiti mkubwa sana katika taifa letu, ni kwa kiasi gani haya madhehebu au dini hizi zinavyozidi kujitokeza katika taifa zetu zinachangia kukiukwa kwa haki zingine za raia. Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Ustawi wa Jamii wana jukumu kubwa sana kuliangalia ile swala kwa undani zaidi, kwa sababu wao ndio wanalea jamii, wao ndio wanasimamia ustawi wa jamii, kwamba hizi madhehebu haya yakishapewa vibali inatakiwa yasimamiwe, yaangalie, je, wanayoyafanya kule. Kwanza sisi hatujui, hatutaki kuangalia kwamba yanaendana na imani na nini, hapana, kwamba chochote kitakachofanyika katika kanisa au dhehebu fulani lisitishie ustawi wa jamii, lisitishie haki zingine za raia. Lakini tutambue kwamba uhuru wowote uliopo kwenye katiba haupaswi pia kutumika kuondoa haki zingine za binadamu.